Taarifa za hivi punde ni kwamba wafanyakazi wa usafiri wa anga sasa wamesitisha mgomo wao uliosababisha kucheleweshwa kwa safari za ndege katika viwanja vya ndege humu nchini kufuatia mazungumzo na serikali kupitia Wizara ya Barabara na Uchukuzi. Mgomo huu ambao haukuchukua saa 24 ulisababisha ama uliosababishwa na pendekezo la kunyakuliwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA na kampuni ya India ya Adani Group yenye utata ambayo wafanyakazi wake walipinga vikali. Na awali ni kwamba wasafiri waliotarajia kusafiri na ndege humo nchini au katika mataifa ya kigeni walikwama mchana kutwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA baada ya wafanyakazi wa viwanja vya ndege kuanza mgomo wao Jumatano hii. Alikuwepo kwenye uwanja huo Leonard Wamalwa na kuandaa taarifa hii.
Wasafiri hao wa tabaka mbalimbali walionekana kwenye msongamano mkubwa katika viingilio vya sehemu za ndege zao, iwe ni za humu nchini ama za kuondoka kwenda mataifa ya kigeni, huku kukisitishwa shughuli za usafiri kwani hakukuwa na wahudumu wa kuwezesha taratibu hizo kukamilika.
Kwa majina naitwa Steven Mugimi Ozwanga kutoka Vihiga. I was expecting my boy to be here from Qatar as from 2:30 p.m. And up to now I can't even tell where he is now, but we are being told we wait is coming. We are not very sure how is he landing, is he landing in Kenya, is he landing in Tanzania? These are the problems we have here at the KAA.
Wafanyikazi hao walioanza mgomo wao saa 6 usiku wa kuamkia Jumatano hii hawakuonekana popote katika uwanja huo, huku wasafiri, wanahabari, wahudumu wa magari ya teksi na wananchi wengine wakizurura tu uwanjani humo wasiwe na mwelekeo wowote.
We were traveling with my colleague to Uganda for a business trip. One day, come back. It is one of the biggest inconveniences we are having from a major hub in East Africa. It's a great disappointment and a shame to our government.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja emergency, nilikuwa nimefiliwa na mtoto wangu huko Mombasa, kampuni imenipatia almost 10 days. Na hii ticket nimekata very expensive sana. Na mimi kulingana na kazi yangu ni kazi ya chini ambayo inanipatia riziki, nalisha familia, nasomesha familia. Ambayo mambo inapoenda namna hivi itani affect sana mimi.
Mgomo huo ambao umeungwa mkono na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ulitokana na serikali na usimamizi wa mamlaka ya ndege nchini KAA kutowapa uwazi wafanyikazi wa viwanja vya ndege kuhusu usalama wa kazi zao wakati kampuni ya Adani Limited itakapochukua usukani wa kuendesha uwanja wa JKIA na kuufanyia ukarabati na kuumiliki kwa miaka 30 ijayo.
Our ministers are arrogant. They don't take telephones. If they are taking telephones, they are taking telephones from businessmen or employers, and they disregard workers. This is very dangerous. This is what has brought all about what is happening here now.
Ni hali ya sintofahamu, huzuni na uchovu ambayo imewakumba mamia ya wasafiri wa humu nchini na kimataifa waliotarajia kutumia ndege mbalimbali kusafiri katika maeneo mbalimbali, lakini shughuli zao za kibiashara na kikazi zikaathirika kutokana na mgomo huu wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege humu nchini. Nikiripotia West TV kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.